Majaji 41 itupiliwe mbali. Koome ambaye amejumuishwa kwenye kesi hiyo pamoja na tume ya huduma za idara ya mahakama anasema rufaa hiyo imepitwa na wakati kwani rais tayari amewateua majaji 34 kutoka kwa orodha ya majaji 41 iliyowasilishwa kwake na tume hiyo.
Kwenye rufaa iliyowasilishwa kwenye mahakama kuu, kituo cha Katiba kilitaka mahakama kumchukulia hatua Rais Uhuru Kenyatta kwa kukosa kuwateua majaji 41. Hali kadhalika, kituo hicho kilitaka mahakama kuamua kwamba majaji hao walikuwa wameteuliwa rasmi baada ya kukamilika kwa kipindi cha siku 14 ambacho rais alifaa kufanya uteuzi huo. Rufaa hiyo ilijumuisha rais, mwanasheria mkuu na jaji mkuu kama washtakiwa, ilhali tume ya huduma za idara ya mahakama na makundi mengine matatu walitajwa kama pande husika. Jaji Mkuu Martha Koome na tume ya huduma za idara ya mahakama sasa wanataka kesi hiyo itamatishwe kwani imepitwa na wakati. Koome na tume hiyo wanahoji kwamba uteuzi wa majaji 34 kati ya wale 41 waliopendekezwa unaifanya rufaa hiyo kutokuwa na umuhimu wowote, kwani suala hilo linasubiri kusikilizwa kwenye mahakama ya rufani. Jaji mkuu pia anasema kwamba uamuzi wa kuwateua majaji hao ni wa rais pekee.